Tumetoka katika ukoloni, wameisha tugawa na mmepigania uhuru kwa kuheshimu mipaka mliyogawanywa, mmegawanyika. Nationalism yetu ile anti-colonial struggle ilikuwa fought within colonially defined boundaries, sivyo? Sasa na Waafrika tumeisha internalize, tumeisha ikubali hali hiyo kwamba ndio uhalisia. Mimi ni Mtanganyika, sina udugu wowote, nina udugu gani na Warundi? Warundi wakivuka wakija kwetu tunawarudisha kwao, sivyo? Lakini kwao wapi? Kwani tangu lini mto Ruvuvu au mto Malagarasi, mbona kabla ya ukoloni haukuwa kikwazo? Sasa ghafla viongozi hao wakae waseme tumeunda sasa tuunganike. Hivi ni rahisi kiasi hicho? Si lazima uwajenge watu hawa warudi kujitambua jinsi walivyo wamoja, walivyokuwa wamoja huko nyuma. Huko tuligawanyika, tukagawanywa hata ndani ya koloni, tumegawanyika katika makabila. Sasa hawa wote useme wameunganika ni kitu kimoja, itakuwa hiyo inawezekana kama ukitumia njia moja tu. Ukiwa na jeshi unaweza, kama kungelikuwa wakati ule Nkrumah naye alikuwa na jeshi la kutosha lenye nguvu, angeweza akayachapa mataifa mengine pale akayashinda, alafu akawaunganisha wote. Lakini kama ni njia za kisiasa zitatumika, bado kuna haja ya kuandaa umma. Haiwezekani mkawaamulia watu alafu mkawa na muungano wa Afrika ambao ni endelevu. Kuna hisia hizi za utaifa taifa ambazo zimeachwa ni ndio makovu ya ukoloni. Wakoloni wenyewe waliitambua hiyo udhaifu wetu ilikuwa ni kuchochea hisia hizi za utaifa katika vitaifa vidogo vidogo. Ukiwaruhusu waungane, watakuwa na nguvu. Kwa hiyo lazima uendelee kuchochea mgawanyiko, divide and rule. Wakati wa ukoloni, nikuambie ndugu yangu Dennis, wakati wa ukoloni Mwingereza alipowapiga wa makaburu akawashinda, akatengeneza himaya kutoka Cape Town mpaka mto nani, mpaka kwanza tukaja mpaka mto Zambezi hapo sawa, lakini akapanuka akina Kaunda na Malawi wakaja, ndio tukafika Tunduma. Yoyote ikawa ni himaya ya Mwingereza. Mipaka kati ya Zimbabwe uliisikia, ilikuwa inaleta chokochoko hivi za kichumi, mipaka chini ya himaya moja ina maana gani? Mnaweza kugombana. Usikie Zimbabwe, yaani wakati ule Southern Rhodesia na Northern Rhodesia wanagombania mpaka.
Wakati wamewachapa wa nani Wajerumani, himaya ya Uingereza ikapanda, ikaenda ikameza Uganda, Tanganyika, ikameza Kenya, ikameza nini. Nini kilichofanya? Kazi moja kubwa ilikuwa ni kuua maana ya mipaka. Wakaita hiyo itakuwa ni free trade zone, sivyo? Concept hizo ni za kikoloni hizo, zilikuwa wanazitumia kufanya mipaka isiwe na maana. Unachohitaji wewe, nia ya ukoloni, lengo kuu la ukoloni, unachotaka lengo kuu la ukoloni na kichumi, unachotaka ni free movement ya goods na services. Sasa chini ya himaya moja mipaka ina maana, si zinakuwa tu ni maeneo ya kiutawala basi. Kwa hiyo hakuna unaiona wakatengeneza. Walipokuja hapa kwetu, si kazi ya kwanza Mwingereza aliyotufanyia nzuri silikuwa kuua maana ya mipaka iliyokuwa inawagawa hawa sisi tuliokuwa raia wa Wajerumani na wale wa Kenya ni wa Kiingereza. Huwa maana ya mipaka hiyo, si waliunda East African Community. Sasa ndani ya community ile East African Common Services si reli, social services nyingine na economic infrastructure zilikuwa na lengo gani? Sio kwa ajili ya kurahisisha movement ya goods na services. Wakati ule mipaka ilikuwa na maana, lakini sasa ngoja, kile ambacho wao wakoloni waliona kina maana, sisi katika mapambano yo na hisia za utaifa, kitu cha kwanza tulichofanya silikuwa kuua, tukakuza maana ya mipaka. Huendi Kenya mpaka umepata visa, huendi nini, huwezi. Huyu Masai ng'ombe akihamia kwetu tunasema hawa ng'ombe sio wa Kitanzania, hawa ni wa basi ugomvi. Waganda hivyo hivyo. Kwa hiyo inakuwa haina maana. Kwa hiyo ile Nyerere wakati ule alikuwa sahihi kwamba ni kuna kazi kubwa ya kufanya, tusitegemee tutakuwa ni ndoto. Tena alimwambia Nkrumah, ndugu yangu, uwezo huo hatuna nao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio akitaka liwe linakuwa. Binadamu kuna kamwendo kati ya utashi, kile unachotaka kiwe, na hatua ya moja baada ya nyingine ya kufikia kile unachotaka. Lakini ukifikiri wewe unachotaka lazima kiwe leo, Hiyo anayo Mwenyezi Mungu tu uwezo huu wa anachokitaka kiwe kitakuwa leo. Hiyo ndio maana yangu mimi.